Ande nene naho lolo.
Ehe,
Dole bawela geke.
Anawaambia hivi.
Abana mwana bangwana bangwana Simba.
Yaani watu wa Simba.
Abangwana mbate abe banani aba.
Azam.
Abalamba lamba abe.
Ukwaju, yani wa ukwaju.
Dole babela geke. Olowiza okohene Yanga.
Yaani wakati tunakuja kuikabili Yanga Africans,
wipange lolo sawa sawa lolo.
Yaani ujipange kisawasawa kama wimbo wa Rose Muhando.
Olowize mwana wa sengi.
Hata akija ukija kwa mtoto wa shangazi.
Olowize mwana wa nani mwana ngani mwene.
Engineer.
Dole haya geke mwipange.
Tunasema Mjipange.
Yanga yene.
Yanga hii Ni ya moto.
elefaya. Elefaya.
Ya moto.
Olohaya elefaya in English yene anko.
Fire, yani fire maana yake moto.
No dole bawela lolo.
Sasa tunawaambia hivi.
Abe nabo ba pembeni pembeni.
Hao wa pembeni pembeni
makolo. Sawa sawa lolo.
Wajipange kisawasawa.
Ndoho nolo omo olo okohaya geke akopona.
Hakuna hata mmoja atakayesema atapona kwenye kipigo hiki.
Dole hano mwendo wa 5-5.
Sasa tumeamka na mwendo wa 5 5 5.
Subiri hapo hapo kwanza. Kote nilikuwa sijaelewa. Hapo alipozungumza sijui kilugha afa kaika 5 5 ndo mnazungumza hivyo kilugha chenu.
5 sisi you know Yes.
Kama niliyesoma. Yes, of course.
We understanding the language and Yes.
hiyo hiyo. Sasa Dada unataka sisi tuseme.
5 5.
Ile niliposema 5 5 kilugha chenu tano inaitwaje?
Tano.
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 Kiswahili ni Kisukuma oha tano.
Kiswahili tano. Kiingereza Lakini tumejifunza Kiingereza kwa sababu ya Yanga.
5 ama. Young Africans, if you come to see the logo our Young Africans, it is right Young Africans. Kwa nini haijaandikwa Yanga? Imeandikwa Young Africans. Kwa nini usijue Kiingereza? Yes mama, eti mama samani. Ndugu zangu wapendwa, niwaambie Masau Bwire ulisema unatupiga double K. Haya, double K imeishia wapi? Double K, double K, double K imemkuta mwenyewe. Double K, double K imemkuta mwenyewe. For sorry, double K it is mwenye. Tolaga double K, aya, tolaga double K, mayo, tolaga double K, tolaga double K, tolaga double K, tolaga double K, tolaga double K,
aya,
Acha bana.
Mayo nene, nale yake, tolaga double K, tolaga double K, tolaga double K, tolaga double K, Masao, tolaga double K. Kwa heri mama. Tumeshinda. Watu wache.
Kigelegele,
Kivumbi leo!
Tano!
Kivumbi leo! Kula chuma hicho.
Kwa nini?
Sijui mnanielewa.
Ya kuelewa bado.
Yanga ni baraza la mawaziri. Waziri wa ulinzi Djigui Diarra na manaibu wake kina Jobu kina Mwamnyeto. Sasa leo nadhani umemuona vizuri waziri wa utalii.
Nani huyo?
Tola yao yao. We mlima Kilimanjaro Waziri wa utalii yule.
Waziri wa utalii? Kwa nini?
Umeona anatalii tu kule mlima Kilimanjaro, anarudi hapa chini Ngorongoro, anapandisha kwenda na nili Villa Park, anarudi chini. Yaani kiufupi mawaziri hao wa Yanga msimu huu sidhani kama kuna katimu kokote kampira kadogo kadogo kanaweza kakasogelea. Hapo nakupa mfano, waziri wa burudani, waziri wa raha, Skudu Makudubela hajacheza. Waziri wa
Kwa nini?
Mpaka kuongea Waziri wa matibabu, waziri wa matibabu magonjwa yote sugu, kichocho, kipindupindu, UTI, sijui kaswende, Pacome Zouzoua hajacheza.
Kwa nini hiyo?
Leo alikuwa pale ni waziri wa nishati Mudathir Yahya Abbas ndio alikuwepo leo. Huku chini leo mtu waziri wa michezo hajacheza, Jezi Moloko. Wewe mwenyewe umeona tumemwanzisha Konki Master pale, Catalyst haikuwepo, Konki ameingia, kocha Gamondi akasema watoto achana nao kwanza wasichanganye. Yule Aziz Ki msimu huu kwanza ndo top scorer msimu huu, yani Aziz Ki.
Aziz Ki huyo?
Ndo top scorer msimu huu.
Kwani ngapi mpaka sasa hivi?
Leo mechi ya 4 goli 4. Mechi ya 4 goli 4. Kuna mtu anaitwa Max Mpia Nzengeli Mbappe. Na ninavyohisi mimi Mbappe kugoma PSG Kumbe yule Max wa Kongo ndo yuko PSG, alafu yule wa PSG ndo tunaye sisi, ila kavaa kinyago. Wewe umeona? Umeona mwichi alopiga ule? Ameachia bakola mpaka yule kipa wa JKT akafikiri anaamshwa kwenye.
Unataka umuuzie au unampatia kwa raha?
Kwa na la yetu kama sio tunataka la goli 5-5, mpira uendelee chini, mpira boli tunauona, kocha mzuri. Tunataka faida kama hii wana Yanga, tufurahi. Tunaweza pweza, tunagawa pweza kwa Yanga wote.
Unagawa pweza kwa wana Yanga.
Wote, kwa Yanga wote.
Sawa, sambaza upendo.
Mpe moja yale kwanza mwana Yanga ili tujue mambo yanaendelea vipi. Tunataka kwanza mpira chini.
Bwana sio kafilisika? Akufilisika.
Filisika wana Yanga wewe kanichangia tu na Yanga.
Hawezi kufilisika huyu tajiri.
Tukifilisika wana Yanga tutachangia tu.
Sisi tuna pesa.
Wana Yanga na pesa, kocha na pesa. Watu wote tunataka mpira, klabu na pesa, engineer kama ametubeba na Yanga.
Klabu ina pesa.
Yeye Azam tunataka tununue, engineer atakuchukua Azam yote.
Kwamba huu uwanja mnunue.
Tununue uwanja wote.
Hawezi kutumia.
Uwe wa kwenu.
Aweze kutumia Azam.
Watu wameona.
Vipi?
Pia tunaona sister.
Wanayanga wamenunua sana leo hapa au ndio umegawa?
Wamenunua sana, wamechangia na vingine washakula.
Yaani kwa furaha yako umeamua sasa hivi unawapa watu.
Kwa phone na gawa tu kwa gawa na Yanga.
Sasa niambie kipi ambacho kimekupa raha sana tukiacha yale magoli matano.
Leo mimi kimpala boli tu chini, mpira mzuri, pasi nyingi. Acheze goli 5. Kwanza mpira unaonekana sasa hivi. Sisi kila timu ile kule mbele yetu. Hamsa kwenda mbele. Hamsa kwenda mbele.
Kwa nini unasema hivyo tano kuna pena? Wao wanajipanga ujue huko.
Wajipange vipi lakini hamsa kwenda mbele. Wajipange mara 100. Hamsa kwenda mbele. Wabovu wanalipa, wana Yanga, wana Yanga.
Wanalipa kumbe.
Pesa tunayo.
Lipa pesa ya watu bwana.
Pesa tunayo.
Hamna.
Pesa tunayo. Mimi nitoe rai kwa TFF. Sisi Yanga, mimi kama mimi sasa hivi nina miaka 22. Sijaoa, sina mtoto. Kwa raha hii kisukari kinanihusu. Sasa naomba TFF wapandishe viingilio vyetu. Viwe 100,000 mzunguko, 200,000 VIPB na milioni 3 VIPA.
Kwa sababu gani?
Ila Yanga tunapata raha sana, tunapata raha mpaka tunapitiliza. Mimi binafsi nilipigwa shock.
Kwa sababu gani?
Yaani nilibaki hivi. Ile nilivyosikia la tano, basi nikaamua niruke, kwa sababu hii Yanga ukiangalia kuanzia nyuma, ukaja katikati, ukaja mbele, ifike wakati hawa watu wa hizi timu ndogo ndogo hizi, yani kuanzia wa pili kushuka chini, waamue kutoleta timu uwanjani, tupewe tu pointi 3 na magoli 3, kwa sababu sasa hivi tumekuja mechi 10, mechi 10, pointi 30, magoli 50.
Ilikuwaje?